Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala leo tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu hiki cha maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini katika chaneli hii ya Jureej Ruhaniyyaat. Leo tukiwa katika klipu hii ya tatu, somo la tatu kabisa katika kuelezea maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu mfuatiliaji, kwanza kabisa ninataka nikutoe shaka katika hili na kuomba kwamba ufanye, alafu uone maajabu na uone kile kitakachotokea katika haya masomo ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, nikiwa ninaendelea katika kipengele kifuatacho bila kuchelewa kabisa, kwamba yoyote yule ambaye ana maradhi yanayosababishwa labda na kijini au maradhi yaliyosababishwa labda na hali tu ya hewa, unaona, au maradhi yaliyosababishwa na sababu ya kisihiri, uchawi, labda mtu karogwa, unaona, Bismillahir Rahmanir Rahim ndio inaweza kurekebisha na kwa haraka mno, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Utaona maajabu papo kwa papo. Utafanyaje? Utaichukua Bismillahir Rahmanir Rahim, utaiandika katika kikaratasi au karatasi nyeupe mara 21. Kisha baada ya hapo utaichukua karatasi ile na utaiweka katika, utamtundikia yule mtu, utamtundikia, itakuwa kama mithili ya hilizi fulani awe nayo. Muda si mrefu maumivu na ile hali itakata papo kwa papo. Hii ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini katika au kukamilishiwa haja zako, yani yule ambaye labda ana mahitaji, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, kwa sababu mahitaji yako aina nyingi. Ukidhiwa haja, kuna mwingine ana haja kwa mtu, yani sisi wanadamu kwa wanadamu, na haja yangu kwa fulani akankamilishie, akanitimizie, sawa. Lakini inawezekana kwamba yule mtu unayemfuata akawa hana uwezo wa kukukamilishia, au anapenda akupe, akuwezeshe kile unachohitaji kwake, lakini hana uwezo wa kukupa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake kila kitu kipo. Naona sasa kuna kitu unahitaji Allah akukamilishie, Allah akupe. Mfano, unahitaji Mwenyezi Mungu akujalie upate mke mwema, upate mke mzuri, unaona, au upate mume mwema, upate mume mzuri, yule unamhitaji. Kumbuka kwamba wapo wanawake, wapo wanaume, unaona, Lakini jinsi gani ipo, jinsi gani ya kumpata, hapa ni siri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anajua. Unaona, anaweza akakukutanisheni katika hali usiyoitarajia. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Allah ili akupe kile unachokihitaji. Kwa hivyo sasa una haja yote, ima unahitaji pesa, Allah akujalie upate mali, unaona, au upate hali yako ni mbaya, una dhiki, unaona, labda kuna kitu ambacho kinakusumbua, unatafuta ufumbuzi bado hujapata ufumbuzi. Angalia, Bismillahir Rahmanir Rahim ndio topo ya kila jambo biidhnillah. Unafanyaje? Mapito yako hivi, utafunga siku tatu. Utafunga siku tatu kwa kuanza siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa siku ya tatu. Sawa sawa, na hakuna masharti yoyote katika hilo. Wewe funga, alafu jioni kama kawaida utakuwa unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kufuturu soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 600, mara 786. Kisha baada ya hapo ile siku ya Ijumaa ambayo ndio siku ya tatu, unatakiwa uvae vizuri, oga wewe wako uko vizuri, vaa vizuri, kisha elekea msikitini. Ukishafika zako msikitini tayari, unatakiwa uketi. Baada ukishamaliza kuswali sunna na nini, subiria swala ya Ijumaa. Baada ya swala ya Ijumaa toa sadaka, utatoa sadaka. Ukishamaliza kutoa sadaka tayari keti. Baada ya swala ya sunna, unaona, baada ya swala ya Ijumaa hakikisha usiongee na mtu yoyote yule, elekea kibla, unaona, kisha unatakiwa usome dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim ina dua yake na ina tarasimu yake, ina tarasimu. Kwa hiyo hiyo tarasimu ya Bismillahir Rahmanir Rahim pamoja na dua yake hakika ni baraa mno. Unaona, insha Allah taala mwisho wa darasa au Katika klipu ijayo nitakuletea dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim, nitakuandikia, lakini nitakuletea na tarasimu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo tarasimu ya Bismillahir Rahmanir Rahim unaweza ukamchapa nayo adui sana tu, yani ukamfundisha adabu, unaona. Kwa hivyo baada ya ukishamaliza pale, inaelekea kibla na utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara idadi yake mara 786. Ukishamaliza tayari hiyo, utasoma ile dua yake Bismillahir Rahmanir Rahim, utaenda nayo mpaka mahala panaposema Allahumma iqdhi hajati, Mwenyezi Mungu nikidhie haja yangu. Ipo katika dua hiyo, inshallah nitaileta. Kisha baada ya hapo utataja ile haja unayohitaji kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi ninakuhakikishia na ninakuapia kwa Allah, ukiwa na nia swadiki haupiti muda mrefu kile ulichokuwa unakihitaji Mwenyezi Mungu amekufanyia wepesi. Kama ni pesa, unaweza ukatoka tu nje akaja mtu ukashangaa na anakupa sadaka, anakupa pesa, unaona vile vile ambavyo ulivyokuwa unahitaji. Kwa hivyo hii ni Bismillahir Rahmanir Rahim, maajabu yake. Katika klipu ijayo inshallah taala atakuja kuelezea namna ya kumfundisha adabu adui ambaye labda dhalim, mtu ambaye mwenye kudhulumu watu, tabia yake mbaya, unaona, mtu ambaye ni fasiki, unaona. Lakini jitahadhari na kumfanyia mtu ambaye hana makosa. Na yenyewe hii na masharti nitayaweka pale namna ya kuifanya. Maanake ukileta ukikosea kidogo tu unaweza ukamwangamiza moja kwa moja, yani ukafanya ikawa sababu ya kuangamia moja kwa moja kwa idhini ya Allah. Lakini kumcha Allah ni kitu kikubwa sana na ni njia rahisi sana kwa kutumia tarasimu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kuombe kwamba usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Lakini kama una tatizo na huwezi kusoma kwa namna moja au nyingine, kuandika, basi nifuate katika WhatsApp, nitakuelekeza biidhnillahi taala. Namba za simu ni 06 59 11 82 86, alafu 06 59 11 97 86. Kwa hivyo inshallah nitakusaidia mpaka pale ambapo utakapofikia malengo yako. Na una swali lolote usisahau usiache kutilisha maoni hapo, lakini kuuliza swali uliza, inshallah biidhnillah mambo yatakwenda. Shukran.